Ukipata kioo lazima ujirekebishe. Ukipata kioo, haki sijui kuimba haki kai. Ukipata kioo lazima ujirekebishe. Kioo ni neno la Mungu, lazima ujirekebishe. Haleluya. Tukipata neno la Mungu tunajirekebisha. Haleluya. Wakati tulipata kujua tumeitwa, tukajirekebisha, tukasimama, tukakubali kuitika. Haleluya. Na hata sasa kuna kioo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuangalia vizuri, utazame mahali umekosea, rudi kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. That is the work of the mirror. Haleluya. Kazi ya kioo. Njambi sema amen. Bwana asifiwe. Si Mungu atubariki anapotuinua zaidi. Haleluya.
Amen.
Nataka tuweke makofi yetu vizuri, makofi mazuri, tukaribishe mnenaji wa neno katika jina la Yesu. 1 2 3, twende. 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 Karibu sana. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Salimia mtu wako karibu na wewe. Mwambie usilale. Haleluya. Namshukuru Bwana. Ni sababu ya madhabahu haya ya Mungu. Ni sababu tena ya apostle. Tulijuania na yeye pale kwa mlima. Haleluya. Na sio mimi peke yangu. Mahali tunakuanga na wachungaji wengine watatu, lakini mmoja ako upande wa Kakamega, huko ndio alienda kuhubiri. Huyo mwingine naye pastor alipata shughuli kidogo. Nilikuwa na wasukuma tukuje, akaniambia amekamatwa. Akasema nitakuja kwa jina la Yesu. Nimeshukuru sababu ya kiongozi hapa, ametuongoza mzuri. Mungu akubariki sana. Haleluya. Praise and worship. Mungu ambariki sana. Nyinyi ni watu wa nguvu. Haleluya. Wazee wa madhabahu, nyinyi ni watu wa nguvu. Na wewe umekuja mkesha, wewe ni mtu wa nguvu. Wewe ni jezi ya Gideon. Na jezi ya Gideon usilale. Haleluya. Gideon alichaguliwa na Mungu jezi kidogo tu.
Yeah.
Wale Gideon alikuwa amechagua wote Mungu alitupa. Wakabaki watu kidogo tu 300 kama vile tuko. Kwa hivyo wewe ni jezi ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu usilale kwa jina la Yesu.
Usilale kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Jeru. Niko pale upande wa Kahawa West Kamae. Hapo ndio na hudumu katika hiyo mji. Mungu wetu ambariki sana. Haleluya.
Amen.
Nimepewa neno, nataka kukupatia neno kwa jina la Yesu Kristo. Na nimesikia nimepewa na kiongozi dakika kidogo tu. Haleluya. Na nafurahia mtumishi wa Mungu pale. Huyu tumekaa na yeye miaka mingi. Namjua, ananijua. Ukanyaga matope, kwenda kwa nchi kavu, kwa jangwa. Tunajuana. Haleluya. Nimemkuta mahali hapa nikafurahia Bwana. Ni sababu wale wengi tulikuwa nao wengine walirudi nyuma. Haleluya. Lakini nimeshukuru Bwana kwa kumkuta mahali hapa. Kwa hivyo barikiwa. Haleluya. Nataka kunena neno na hilo neno ni kama lilitajwa, umehubiriwa tayari. Ni sababu kiongozi nimesikia litaja. Na hilo neno ndio lilikuwa katika moyo wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kulitia nguvu tu.
Oh yes.
Na Mungu wetu atambariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tusomewe kitabu inaitwa kitabu ya Yohana Mtakatifu 1:14. Ilikuwa imeguswa, inaitangwa kiaro, kinaitangwa kiaro.
Ile neno
Hallelujah.
Neno lilikuwa limetajwa hilo ni sababu kanisa linaitangwa la Roho.
Amen.
Lile mtu anapanga kusema limesemwa tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Kitabu ni cha Injili ya Yohana 1:14. Inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nataka kunena juu ya Yesu Kristo ama juu ya neno. Biblia inasema Mungu aliumba kila kitu hapa duniani kwa neno. Vitu mingi alitumia neno. Haleluya. Vitu mingi alitumia neno. Alikuwa akitamka tu na kunakuwa hivyo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini binadamu akakosa kuelewa Mungu. Ndio naona hata kama ameinua Adamu na Hawa, Adamu na Hawa walikosa kuelewa muumba wao. Haleluya.
Amen.
Kile kizazi kikawa kiko na shida, ni sababu akielewi Mungu, akielewi neno. Akainua tena mtumishi mwingine pale anaitwa Nuhu. Ni sababu kizazi kia wakati ule wa Nuhu hakikuwa kinajua neno. Mungu akasema nitaangamiza hawa watu ni sababu hawajui neno. Haleluya. Lakini akasema kuna mtumishi wangu wako mahali, naye anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa anajua neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema akalaani ile, akamaliza ile kizazi. Kia Nuhu tena kikakuja tena kikawa kibaya. Kukachipuka mwingine anaitwa Ibrahim. Akavuvua neno lake tena kwa Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 12. Ndio Mungu aliagana na Ibrahim na akamwambia mambo makubwa. Wakati ule aliagana na yeye akamwambia kama utatoka kule kwa wazazi wako uende mahali nitakwambia. Ibrahimu akakubali, akapandwa ndani yake neno. Haleluya.
Amen.
Naye Ibrahimu akaamini. Yesu ainuliwe.
Amen.
Nataka kusema nini mpendwa? Ili neno, Biblia inasema neno likawa, yani neno likatengenezwa likawa mwili. Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno likafanyika mwili. Nataka kusema nini mpendwa? Ni mtu anaitwa Yona alifunuliwa. Lile neno Mungu alikuwa akifanya limekuja kwetu, limefanyika mwili. Yaani limekuja kwa Yesu Kristo. Lile neno alikuwa akitamka, alikuwa akiumba vitu vyote nalo. Akalifanya mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu akakuja kwa mfano wetu. Yesu akakuja kwa mwili kama ule uko nao, kama hii mwili wangu. Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tuweze kumuelewa Mungu wetu. Ndio Yesu Kristo alikuja akiwa anakula, anakunywa, anaenda choo. Haleluya. Anatembea kama sisi, anapatwa na usingizi kama sisi. Haleluya. Yesu apewe sifa. Anachoka kama sisi. Kwa sababu gani? Ndio nasi tuweze kumjua Mungu kupitia hii miili yetu. Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kusema nini mpendwa? Yesu Kristo ndio neno.
Amen.
Na tukikubali Yesu Kristo akae ndani yetu, maneno yale tutakuwa tukitamka itakuwa inaumba.
Amen.
Kila neno mpendwa utakuwa ukitamka ndani ya Yesu Kristo, lilo neno litaumba.
Amen.
Lilo neno litabomoa. Lile neno litaharibu.
Amen.
Haleluya. Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kusema nini mpendwa? Wakati mwingine tunaamini kidogo, lakini mpendwa, tunastahili tuamini kabisa ati Yesu Kristo akiwa ndani yetu, lile neno tutakuwa tukitamka litakuwa neno linafanya kazi katika maisha yetu. Mambo Ngumu mpendwa, ni sababu wa Kristo hawajui wako na neno. Kama vile tumehubiriwa hapa, yani tunakataa Mungu. Tunakataa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Ni sababu gani? Hatuna neno.
Kweli.
Tukiwa na neno ndani yetu mpendwa, hatutaogopa.
Yeah.
Tutatumwa na Mungu na tutatumika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia ule ako karibu na wewe uwe na neno.
Uwe na neno.
Namwambia asilale.
Sira.
Ule naona akilala atakuja hapa atafsiri kikwao.
Amen. Tafsiri kiko.
Haleluya.
Amen.
Usilale. Yesu apewe sifa.
Amen.
Pendwa, nataka kukuhubiria nini? Nataka kusema nini mpendwa? Tusukue hili neno likiwa na nguvu ndani yetu, ndio tuweze kukomboa nyumba zetu. Wengine, dunia hii imejaa kiu na njaa ya neno, lakini watu wa kupatiana neno hawana neno. Watu wanazunguka huku mpendwa, watu wanapokonywa mali zao na makapeli. Watu wanahubiriwa mambo ya tumbo, mambo ya kuibwa tu, mambo ya kuinuliwa tu. Mpendwa, ukiwa na neno mpendwa, utaelewa muongo.
Ni kweli.
Utaelewa muongo. Ni sababu neno likiwa ndani yako liko na macho.
Amen.
Hata ukitamuka tu ukiwa na neno uone muongo, utamuka kwa jina la Yesu Kristo. Nimeweka moto ndani yako, chamka. Nisikie ni nini kiko ndani yako. Utasikia mtu akitoa kile kiko ndani yake mbele yako. Neno tu, kutamka neno mpendwa. Haleluya. Lakini Wakristo tunapokonywa mali zetu, uongo, kutizwa, ndio unaona watu wako na kiu wakati ya neno wanasumbuka hapa na pale. Haleluya.
Amen.
Mtu anakuja huku anaona huku akuingii, anakuja kamae anaona huku akuingii, anaenda tauni, anamalizia kwingine. Haleluya. Watu wanasumbuka. Mpendwa, mkesha wa leo, ambie Yesu Kristo, nataka neno lako liwe ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kitabu inasema, kuna kitabu hapo inaitwa Danieli 3. Danieli 3:25, utanisomea. Ni lazima tuandamane na Yesu siku ya leo. Ni lazima tukae na Yesu siku ya leo. Ni lazima uwe na neno ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, hebu nimwambie kitu kimoja. Hii mili yetu tumeumbwa na hii mili iko na mambo mingi sana.
Oh yes.
Hiyo mwili yako inakaa kama ya baba yako, kama ya mami yako. Kwa hiyo mami yako kama alikuwa muongo, hata wewe uko na uongo.
Kuna kabegu ka uongo.
Haleluya. Kama baba yako alikuwa na huko mrukaruko, wewe hata wewe.
Uko nako kabegu kadogo.
Biblia inasemanga hivi katika kitabu ya Wagalatia 5:5-19. Biblia inasema nayo mambo ya mwili inajulikana mzuri sana. Mambo ya mwili inajulikana. Haleluya. Ni alama 15 zimeandikwa hapo. Alama 15 zile zinajulikana ziko kwa mili yetu. Na hizo alama mpendwa ni zile zimetoka kwa wazazi wetu, kwa makukazi zetu, samasusu zetu.
Kweli. Na mababu. Na mababu.
Haleluya.
Yeah.
Au mababu. Kwa hiyo mpendwa, hizo vitu vyote zinapigwa na neno, zinakaushwa na neno.
Oh yes. Hallelujah.
Kama umekubali neno ikae ndani yako, hiyo alama zote zitaondoka kwa neno, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh. Hey. Yeah.
Hizo haziondolewe na vitu vingine, ni kwa neno na maombi.
Yes. Oh.
Kama vile umejitolea siku ya leo, umekausha hizo vitu ndani yako, na neno litaumbika.
Yes. Ni kweli. Amen.
Utakuwa unasema kitu kinatendeka, kinafanyika.
Hallelujah. Amen.
Hebu soma
Danieli 3 ngapi?
24 na 25.
Neno linasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia wa mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wane, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dara. Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri.
Fikisha hapo, Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema watumishi wa Mungu Shadraka na Meshaki na Abednego, wakati walipoinukiwa ni sababu ya kuamini Mungu wao, wakakataa kuinamia miungu.
Oh. Oh.
Biblia inasema wakahukumiwa moto, kuchomwa, kuangamizwa. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema ni sababu walikuwa na neno, walikuwa na Yesu Kristo.
Oh.
Hata kama walitupwa kwa moto hawakuchomeka.
Yes.
Moto uliogopa watumishi wa Mungu, ni sababu walikuwa na neno, na hii neno ilishuhudiwa na adui yao Nebukadneza.
Yes. Oh. Oh, yes. Yes.
Mpendwa, ukiwa na neno utashuhudiwa kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Yesu ndani yako, mpendwa, kuna zaidi kushuhudiwe.
Amen.
Ukiwa Mkristo na usikie dunia inanyamaza, unaenda katikati ya watu na Yesu haonekani ndani yako, mpendwa, kuja uokoke.
Ni kweli mara ya pili.
Kuja hapa uokoke.
Na watubu.
Hapo hakuna shortcut. Mpendwa, ni lazima utatokea katikati ya watu na kushuhudiwe.
Ni kweli.
Kuna kitu kiko ndani yako ambaye sio kama kia watu wengine.
Oh! Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema watumishi wa Mungu wakatupwa katika moto umewakishwa na umeongezwa mara saba. Na Biblia inasema mpendwa, wakati walipoingia ndani kukaonekana mtu wa nne na anakaa.
Oh. Oh.
Nebukadneza akasema anakaa kama mwana wa Mungu.
Hallelujah. Oh, yes.
Unajua alikuwa na dharau Mungu wa mbinguni, ndiye anamuita miungu, lakini alionekana mwana wa Mungu.
Oh. Hallelujah.
Kulionekana Yesu Kristo, kulionekana neno la Bwana ndani ya watumishi wa Bwana, na hili neno lionekane ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu inaharibika ni sababu ya kurogota mamambo, na huko tunarogota matakataka.
Ni kweli. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Tunajiwekea.
Yes.
Pendwa, mkesha waliokubali uwe na neno, nalo ni neno.
Yes.
Yesu Kristo ndio neno, na ukitamka mpendwa, kuna kitu kitafanyika.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiondoa matusi sasa, uwe na neno na wewe unatusi.
Oh.
Wewe umeokoka unasema Yesu ni Bwana, na wewe ukitusi, ukifungulia matusi hivi watu watatoroka. Ukifungulia hasira hivi haina kipimo, unaacha kuroga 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 kama mrogi.
Ameme watajua wote.
Watajua nitawaangamiza, watajua kipawa yangu. Haleluya.
Najua kuomba.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko tunaombanga wakati mwingine nasikianga vituko. Natembeanga hivi nasikia mtu akisema na wachimbia chini. Wachimbia. Nimesukua hiyo bwana yangu. Sasa anaroga anaroga mtu alafu anasukua bwana yake. Haleluya. Kuna mmoja nilimuuliza, wewe uroge mwanamke usukue bwana yako, na bwana yako ndio ako na shida, ni sababu ni yeye alienda kwa mwanamke au akufungwa na kamba.
Amen.
Nilimwambia hiyo maombi haisikiki na hakuna mahali inaenda.
Ni kelele.
Kama unaroga mwanamke na watoto wake, bwana yako atakaa huko. Omba maombi mazuri.
Yeah.
Kuwa na neno ndani yako.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, neno la Bwana huwezi kuchanganya.
Ni kweli.
Hautachanganya.
Amen.
Na haya mambo iko katika Wagalatia 5:19. Haya mambo Biblia inasema hakuna kurithi ufalme wa mbinguni wote wanaotenda hayo mambo ya mwili.
Oh, yes.
Kwa hiyo mpendwa, ni lazima tuvue hii miili yetu. Kama vile umekuja mkesha, unaambia Mungu, hebu ili neno lako liwe kamilifu ndani yangu.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi katika kitabu ya Korintho wa kwanza 3:16 inasema, je, amjui hii miili yetu ni hekalu la Bwana? Haleluya.
Amen.
Na mkiharibu hekalu la Bwana, naye Bwana atamuharibu.
Oh yes.
Kwa hiyo Mungu ako na wivu ni sababu ya kuharibu hekalu ambaye neno lake linakaa.
Yes.
Haleluya. Ni lazima mpendwa tuangalie miili yetu.
Amen.
Ni sababu Biblia inasema neno linakaa ndani yetu. Neno ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Neno ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno ni Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu.
Amen.
Utatu Utakatifu unakaa ndani yetu.
Oh yes.
Haleluya. Ndio tubadilishe dunia.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo mpendwa, ni lazima tutavua vitu vyote ndio neno la Bwana likamilike.
Ni kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Gusa mtu mwambie hiyo mwili yako ni hekalu.
Mwili yako ni hekalu.
Mwambie na neno litosee ndani yako na lijae ndani yako, likomboe watu wengi kwa jina la Yesu Kristo.
Ekiurukia Ngai. Na neno litoshe ndani na lijae ndani yangu. Ikomboe watu wengi kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Injili ya Kristo imeharibiwa na sarakazi na watu ambaye wana neno.
Oh, wamedilute na vifagio.
Leo hii na vifagio na chumvi na tuma watu wengine atetoa kupiga ngoriado. Zile vituko ziko na watu. Haleluya. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafuta ya kupiga mtu ananunua ile ya kupiga chapo 20 saladi 20 liters anaweka kwa tusupa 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 na ameandika watu. Unauziwa 500 500. Hii injili imeharibika hii. Injili imeharibiwa.
Imekuwa diluted.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, mkesha wa leo ni lazima uwe na neno. Ndio utambue hawa watu wanaharibu neno la Bwana.
Hallelujah. Oh, amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali neno lako liharibiwe.
Yes.
Usikubali kuwa mwoga. Ni sababu wale wanakuja na utisho.
Yes. Yes.
Usiogope, usiwaogope.
Oh.
Ni sababu uko na neno la ukweli.
Yes. Ni kweli.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hata mambo ingine sio maombi, ni kuona kunyorosha kidole hivi tu na kusema kwa jina la Yesu Kristo.
Toka na uende.
Wewe tu pepo toka na uondo inatoka.
Nakimbia.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe roho ya kansa kauka in Jesus name.
Amen.
Na unamaliza na inakauka.
Anakauka.
Neno tu.
Hallelujah.
Neno tu, hakuna kung'ang'ana. Na hilo neno liwe ndani yako mkesha wa leo. Hiyo neno lifanye kazi ndani yako.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Ni sababu neno liko pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lifanye kazi siku ya leo.
Amen.
Na lifanye kazi katika hii madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Simama na miguu yako ujiombee.
Hallelujah.
Simama na miguu yako useme neno nimekukaribisha ndani yangu. Simama na miguu yako.
Watu waache kukaa chini.
Ambia Mungu nataka hili neno.
Nataka neno lako siku ya leo.
Neno lile lilikuwa na Shadraka na Meshaki na simama na juu, simameni.
Oh, yes, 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 yes.
Simameni. Wacha kulala. Usione maono hapo, usinione.
Na wakilala shetani anapanda magugu, wasimame.
We. Watu wakilala wanaonaka mchungaji hapo, wache kusema niliona mchungaji akiwa katuni. Nini? Hiyo si ya Mungu hiyo. Hebu simama. Simama na juu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo nataka unene mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana. Karibisha hili neno. Neno litafanya kazi ndani yako. Omba mbele za Bwana.
Oh, neno litafanya kazi ndani ya maisha yako.
Omba mbele za Bwana.
Ambia Bwana Yesu, ambia Bwana Yesu, ulifanywa neno ndio ukae ndani yangu. Ulifanywa neno, ulifanyika neno ndio ukae ndani yangu, ndio niwe na kutamuka, ndio niwe na nena ndani yako. Tamuka katika jina la Yesu Kristo, tamuka katika jina la Yesu Kristo, tamuka ni sababu ya hili neno likae ndani yako. Tamukia nyumba yako, tamukia kazi ya mikono yako, tamukia watoto wako, tamukia hiyo huduma umepewa, hiyo huduma itamukie, itamukia katika jina la Yesu. Na useme hiyo huduma ni international, hiyo huduma sio kidogo, inaenda mbali, inaenda kuokoa wengi katika jina la Yesu. Au kuitiwa watu watatu, au kuitiwa watu 100, umeitiwa dunia yote, uende uhubiri injili iokoe watu. Nena katika jina la Yesu, tamuka katika jina la Yesu, nena katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, na Mungu wetu akubariki, Baba yetu akupanulie mipaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, tunakuinua ni sababu ya neno, ili neno likawa thabiti, ili neno likapanuke ndani ya watumishi wako. Nimetamka yoyote yako katika imukesa, ili neno lipanuke, ili neno lifanye kazi, ili neno halitapimwa tena, ili neno halitazuiwa tena, ili neno litapanuka, ili neno litavuvua, ili neno litaumba, ili neno litavuvua watu wengi, ili neno litasimamisha walioangushwa, ili neno litaponya, litatenda miujiza, litatenda makuu na makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nimebariki kanisa la Bwana. Kanisa hili libarikiwe na kanisa hili lipanuke. Bwana, nimeombea mtumishi wako Bwana, hii maono ikatimike, hii maono yake Bwana uliompatia Baba yetu ipanuke, Baba yetu ipanuke, ipanuke, ipanuke Githurai, ipanuke Simamani, ipanuke Kasarani, ipanuke Nairobi, ipanuke Kenya yote, ipanuke ulimwengu yote katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, ili kanisa nimelibariki, ili kanisa liendelee kupanuka na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Hebu neno likakae katika hii madhabahu, yoyote ataingia katika hii madhabahu anakuta neno liko na uhai na neno ambaye linasimamisha katika jina la Yesu Kristo, nazo sifa zako zikurudie.
Yes.
In Jesus name tumeomba na tumeamini.
Amen. Makofi kwa mtumishi. Makofi mazuri.